Welcome to the Spotlight, ladies and gentlemen. My name is Benson, and here we look at socio-political issues in Kenya. Today's topic is about Moses Kuria, and I want to advise him because it's just too much. You are a leader. You are a minister. Ruto trusted you, and I don't know what he saw in you. He trusted you. He gave you a very, very sensitive portfolio to manage trade in Kenya. And if you are going to be this reckless, I don't know where we are headed. Now, when Chris Msando died, the IEBC commissioner who was assassinated, you were the first person who appeared or who was found next to his car. And these are the things that you said. Just have a read up here.
Since this very sad and unfortunate incident of the disappearance and the subsequent death of Chris Msando happened, I've had to live with a barrage of innuendos, accusations, and suspicions that linked me to the disappearance and the death of Chris Msando. And you know, we are human. And myself, I'm a leader. And I'm a parent, I'm a father. And it's not good. And I want this statement to put a stop forthwith to any further association of myself with this particular issue.
To say the least, what Moses Kuria did was, for lack of better words, stupid and reckless. I think as politicians, even as we seek cheap publicity, there are things that we should be more sensitive to, especially issues to do with human life.
Right.
Now, this is during the campaigns. Look at this.
Perpetuate that as media. I'm tired of stupid media. Okay? No. If someone accuses me, bring them here. Everything wrong that happens in this country is blamed on Moses Kuria. Mheshimiwa Faith Gitau, sisi ndio tulikuwa tunashindia Uhuru kura na sisi ndio tulikuwa tunamuibia kura.
Steal the vote, or did he mean to say kumwibia siri?
Stupid and reckless.
We have so many things that can kill us in this country. Being in this country, you are a candidate for death. And because there's so many things competing for death, there's nothing wrong with adding GMO to that list. That is why we have deliberately decided to allow GMOs into this country. And the second thing is, until we are satisfied that we have enough maize in this country, our staple food, tomorrow I'm signing a gazette notice to allow for importation of up to 10 million bags of maize, duty-free, for the next 6 months until we achieve food security. Because that is our cardinal responsibility as government. I know this may offend some people, both from a GMO and from importation, but I will do this and will do this as government. Even if it's not, we lose some votes here and there, but at least we'll see the kingdom of heaven.
Stupid and reckless.
Madam Speaker, I want to challenge the Honorable Moses Kuria. I felt like I should not respond to him, but because I was not sure whether when he made that statement, whether he was coming from a bar or a church. So that's why I will decide to engage him. And that was a very reckless statement. It's a statement that doesn't inspire hope in our people, Madam Speaker.
I want to tell Honorable Moses Kuria, he will be the first cabinet minister to leave office. And he might leave office before the end of this month or before Christmas. If he continues this, we will impeach him. We will collect signatures from tomorrow. If he doesn't change, he will be the first cabinet minister under this administration to go home. He is not above the law or above the people of Kenya. And he should listen to farmers.
According to information from the Kenya Ports Authority, a consignment of 10,000 tons of maize is on board an African Marlin vessel. NTV cannot independently verify where the maize is coming from, who the importer is, and whether it is GMO or not. This information appears to have irked legislators who claim the importation is not supported by a gazette notice.
In this country, we've got laws. And before you import something, there are rules and procedures to do that. So we cannot have a ship docking even, I mean, before we gazette the importation. So we are saying that is completely unacceptable. We want that to be reversed.
Equally, the legislators insist that GMO maize will saturate the market, therefore causing losses to local farmers.
It is very mischievous for this government of President William Ruto to now want to import maize, because the net effect of that is that it's going to saturate imported maize on the market, and the prices are going to be low.
Could we be creating an artificial shortage, creating a crisis to enable racketeers to start benefiting from issues that actually are of great concern to the country?
I want to tell Moses Kuria, please, you have just been given the seat of a minister. And before you start talking down on us or commanding us as people of Machakos, come and sit down with us and know where the problem is.
Hii mambo ya importation ya vile vitu tunaweza kutoka nje lazima ikome na ikome mara moja. Pia nikutume Mheshimiwa Rais, na wewe ndio daktari mkubwa ya kutibu wale watu ambao hawataki kusikia. So mimi nataka kukutuma hapa tu jirani yangu hapa kwa kaunti ya Kitui. Huyu guru huyu, kuna bidhaa inaitwa coal, na hiyo coal anatumia bilioni 1 kila mwezi kuleta kutoka nje. Hiyo coal tukiacha hiyo, sababu nitasimamisha hiyo maneno ya imports, tuanze kununua hapa, tunaweza kununua coal ya shilingi bilioni 6 kila mwezi. Hiyo ni shilingi bilioni 72 kwa mwaka, na hii coal imelala hapa Kitui.
Nataka kusema hivi, tumekuwa katika hii mjadala ya mambo ya coal mining in Moi Basin kwa muda sasa, na ni kitu nimeingia ndani yake nikaelewa. Jambo la kwanza, tumeona waziri wa mambo ya trade Moses Kuria wakidanganya rais huko Kwale juzi ya kwamba kuna coal iko Kitui inaweza chimbwa, na hii ni jambo tumekataa kwa sababu mingi, na sababu moja ya kukataa ni kwamba ile coal iko Moi Basin inasemekana ikichimbwa itolewe ni 3.5 trillion, na hapo ndio kuna pesa ya wale wa China wenye watachimba, na hapo ndio kuna pesa ya national government, na hapo ndio kuna pesa ya county government, na hapo ndio kuna pesa yenye itafaidi mwananchi.
Stupid and reckless.
Hii pesa ni kidogo sana. Tuseme wamechukua 3.5 trillion, Mchina mwenye amechimba ameenda na 2 trillion. 1.5 trillion ni nusu ya bajeti ya Kenya ya mwaka mzima. Hii ni pesa Kenya inatumia kwa mwaka moja. Kwa hivyo hatuwezi ondoa watu locations 10 kwa sababu ya 1.5 trillion. Kwa sababu watu kutoka Zombe mpaka Mui, Mutitu waondolewe Kaliku yote kwa sababu ya 1.5 trillion, pesa ambayo Kenya inaanza kutumia kutoka Julai mpaka Disemba na inaisha. Hii ni mambo ya kina Moses Kuria wameleta juzi. Na tunasema hivi, kama mtu ako na appetite ya kuchimba coal, Moses Kuria aende atafute Gatundu achimbe coal huko. Lakini kuja yeye kama ni mwanaume akuje Mutitu aongee mambo ya coal. Achukue helicopter tuone kama ataland. Mutitu aongee mambo ya coal. Hiyo upuzi hatuwezi kubaliana nayo.
Tafadhali tusaidiane, tuongee na Gavana Malombe, tuongee na waheshimiwa huko Kitui. Hata kuna rafiki yangu mmoja mimi najua nitamleta kwako, anaitwa Kalonzo Musyoka. Tukae chini na wao tuulizane, kaunti ya Kitui kila mwaka inapewa bilioni 5 ile shareable revenue, lakini huyu guru peke yake anaweza kuacha kwa mwaka mmoja bilioni 72.
Huyu guru nilikuwa na yeye Uganda wakati nilienda juzi, na nikaongea na President Museveni ili atusaidie raw material, na amekubali atatupatia tani milioni 5 kila mwaka ya kuletwa kwa hii kiwanda ili tuweze kutumia hiyo raw material ya iron ore wakati tunatafuta iron ore zetu hapa katika taifa letu la Kenya.
Stupid and reckless.
And that is the Spotlight.